Wa anil amradi, na muepuke umwache amrad, mwenye kuvimba kiuno, murtajil kafal, mwenye kuvimba kiuno. Amradi ni nani? Katika vitabu vya fiqh ukisoma na vitabu vingine kitajwa amrad, wanamuita mchanga ndevu, mtu mwenye ndevu changa. Kijana anakuwa kuwa hivi sasa, aanza kutoka vijindevu kwa mbali vile vile ni laini, yule anaitwa amrad. Anaingia kwenye baligh sasa, anavuka kidogo kwenye baligh na kuja chini kidogo, anaambiwa yule ni amrad. Sasa muache amrad. Wa anil amrad, yani alghulamu alladhi lam yablugh awana nabati lihya, ni kijana ambaye hajafikia zama za kuota ndevu, kwa sababu akishafikia sasa kuota ndevu ana jina lake, haitwa amrad, wanamuita tofauti. Kwa hiyo huyu muepuke pia huyu. Na imekuja makatazo, imekuja akwali mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadith, kadhalika akwali za as-salafu salih kuhusiana na suala la kukaa na kuchanganyika na amrad, kijana wa kiume mchanga ndevu, yani mwenye ndevu changa. Huu ni mtihani ambao uliwakumba watu katika kuruni nyingi huko nyuma, na sasa pia imekuwa ni mtihani upo, lakini watu hawatafadhali katika hili. Kwa sababu ni kwa nini imekatazwa? Kwa nini ambao ujiepushe na vijana wadogo wanaokuwa sasa, wanaokaribia kwenye baligh na kusogea kidogo hapo kwenye baligh na kupita kidogo, ndevu zile bado hazijakomaa. Kama wafuatilia mambo utaona kwamba vitendo vingi vya liwat kwa watoto wa kiume vinaanza katika umri huo. Watu wengi ambao wanamaris wanafanya matendo haya katika hata utu uzima wao, kwa maana wanafanyiwa liwat, afana Allah wa iyyakum, na ni matendo ambayo yamekithiri kwa vijana wengi wa kiume wanafanyiwa hivyo. Ni katika umri huu ndio wameanza kufanyiwa vitu kama hivyo, miaka 12, 13, 14, 15, 16, 17, hapa wanaghilibiwa sana vijana hawa, kwa kuwa wanachanganyikana na watu wakubwa wenye maarifa yao na matamanio yao na vitu vingi vya kuwaghuri vijana. Mtu anajikuta ameingia katika jambo hili mpaka ajikuta amekuwa mtu mzima tayari kashaharibiwa, hafai tena. Utamlaumu tu, sasa mwanamume mzima bwana. Pale katika umri ule hakudhibitiwa, amefanyiwa mambo haya na watu wenye tabia chafu. Hasa ukiangalia huko maskuli, mashuleni huko katika boarding huko wapi, vijana wengi wanaharibikia hapo. Nini? Kwa sababu hawachungi taratibu na hawaangalii amri. Ah, huyu mtoto wa kiume tu bwana, na nini bwana? Sheria imeweka mipaka kwake. Ndio maneno ya Imamu Ibn al-Wardi. Si masala ya kuna Waislamu nao bwana mambo yao. La, watu wanachunga kanuni na mambo ya kimalezi na hatua za ukuaji wa mtu, hatua za ukuaji. Kwa hiyo ushamwona mtu mzima apenda kukaa kaa na vijana vijana vidogo vidogo kama hivyo, hebu mtilie wasiwasi, huyu vipi huyu? Mbona watoto watoto tu wadogo wa kiume? Usije kusema watoto wa kiume na wachungwa kama watoto wa kike. Wewe shauri yako, wewe ng'ang'ania tu hapo. Alafu utakuja kuona matokeo yake. Utalia, utapiga, utafanya hivi, lakini tayari mtu ameshakuwa ameshaharibika bila wewe kujua, hujui imeanzia wapi. Kwa hiyo watu waangalie sana watoto wao na vijana wao wanaokuwa sasa. Kuna akwali nyingi za ahlul ilmi zinaelezea kutahadharisha mambo haya.